Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika ulimwengu wa kusomea habari za michezo. Shutikali TV ndio tunakupa update za kimichezo kwa muda muafaka kabisa. Na mezani kwangu leo na habari moto, kulikuwa kuna fununu za kusajiliwa kwa mchezaji Fiston Kiyembe ambaye anatokea timu ya Balenda FC huko nchini Kongo, lakini unaambiwa kikwazo tayari kimeibuka usajili wa mkongo huyo kuja kuchezea katika klabu ya Yanga. Ni baada ya klabu ya Yanga kutangaza kumsajili beki Fiston Kiyembe, taarifa iliyopo kuwa mchezaji huyo anaweza kushindwa kuchezea timu hiyo kutokana na kutopata usajili wa uhamisho wa kitaifa wa ITC. Fiston Kiyembe ni raia wa Kongo aliyesajiliwa na Yanga baada ya kufanya majaribio wiki kadhaa chini ya kocha Mzambia George Lwandamina, ambapo beki huyo alisaini mkataba wa miaka 2 akitokea Balenda FC ya nchini Kongo. Taarifa kutoka Yanga zinaeleza kuwa bado hawajapata hati ya kutoka Balenda FC licha ya kuwa mchakato mzima wa usajili umeshakuwa kamilika. Mtoa taarifa amesema bado anahangaikia kwa ajili ya kupata hati ya Kiyembe kutoka Balenda FC akiwa ni muda mfupi tangu aliposajiliwa beki huyo baada ya kufuzu majaribio ambayo alifanyika siku chache akiwa hapa nchini Tanzania. Kwa sasa Kiyembe amerejea kwa Kongo baada ya kupewa likizo fupi kabla ya kurejea kuanza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Hadi kufikia hapo mtazamaji, mimi niseme sina la ziada kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Unaweza kututembelea Shutikali TV katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali na Instagram tunatumia shutikali_tz. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia.